Kuhusu muziki wake na Bongo Flava kwa ujumla. Vitu gani inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Good kabisa.
Nyama.
Fresh kabisa.
Okay, umekuja usiku wa Nandy, licha kwamba hatujaona Nandy akikupost kwenye Instagram, lakini umekuja mapema sana.
Yeah. Yeah.
Kipi ambacho kimekupush kukufanya kwamba usiku hauwezi kukupita bila kuja kumsupport Nandy?
Kwanza ni sister yangu ambaye aliwahi kuniambia wakati nimeachia nyimbo yangu ya Lala na Vanilla, akaniambia moja kati ya ngoma kali sana hii imekupa nafasi, lakini pia tutafute muda tufanye kazi. Kwa hiyo ni sister yangu cha kwanza, lakini pia angesema kutuposti, hawezi kutuposti wasanii wote Tanzania, sio umeelewa? So mimi nimeamua kuja na nimekuja nimelipa, sio umeelewa? Nina compliment lakini nimelipa kwa sababu najua hii tuna support, amefanya kitu kikubwa, anatakiwa kusapotiwa.
Okay.
Yeah.
Umekuja mapema sana na kuja kwako mapema umetuambia kwamba Nandy ni dadako.
Yeah.
Na leo kuna mambo mengi ambayo tutayaona hapa like surprise.
Yeah.
Kipi ambacho unatamani sana kukiona wewe katika usiku wa Nandy kwenye stage?
Natamani kuona kwenye collab ambayo anaachia leo, natamani kuona huyo mtu kafanya kitu kikubwa zaidi alichokifanya Alikiba. Yaani natamani kuona kitu cha tofauti. Umeelewa? Itakuwa kubwa sana kama mtu ambaye amemshirikisha atakuwa amefanya kitu kikubwa kuliko Alikiba. So hicho ndio natamani kukiona, ndio maana nimewahi mapema, nimekuja kwa hapo.
It means kwamba katika collab ambayo imetoka ya Nandy na Alikiba, kumbe hata B2K ni shabiki wa ngoma ile.
Yeah, mimi ni shabiki wa ngoma hiyo, ninayo na naipenda sana. Napenda muziki mzuri.
Kipi kimekufanya hasa kuipenda ile ngoma?
Cha kwanza nafurahi kuona sasa hivi amapiano zinazima puu. Yaani nafurahi. Nyimbo namba 1 trending sasa hivi kwenye hii nchi ni Bongo Flava. Namba 2 ni Bongo Flava. Na narudi nyuma kidogo, ngoma yangu ndio ilikuwa ya kwanza kuanza kuzima amapiano. So zinazokuja nafurahi kuona muziki wa mapiano unazima. Yaani nafurahi.
Okay.
Nafurahi kwa sababu sasa Bongo Flava inarudi mahala pake.
Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kusikia comment yako about hiyo kazi ambayo umesema. Hapa kati zimetoka ngoma mbili. Ilikuwa hiyo ngoma ya Nandy na Alikiba da, na kuna ngoma inaitwa Mapozi ya Nasib, Diamondplatnumz na Mr Blue pamoja na Jay Melody.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Hizi ngoma zimebebana sana.
Yeah.
Umetuambia favorite yako ni ngoma ya Alikiba na Nandy.
Yeah.
Of course, lakini tunatamani kujua kwenye issue ya trending iliyokuwa ikiendelea, kama msanii uliona kwa upande wako
Yeah. Yeah. Niliona na nilifurahi sana.
Kwa nini ulifurahi?
Nilifurahi kwa sababu inafika stage sasa watu, yani hata wakubwa wanafanya kazi lakini wajue kwamba kuna watu wanafanya kazi. Sio umeelewa? Yaani wasichukulie hizi kwamba mimi naweza kufanya kitu na nchi ikasimama kwa sababu yangu mimi peke yangu. No, sasa hivi yeyote anaweza kufanya chochote na jambo likaondoka. So kitu ambacho nimefurahi ni kuona ngoma mbili kubwa zina pale mbele zinagombana. Sio umeelewa? Yeah, nimefurahi sana.
Unadhani nini ambacho kilifanya Da ikawa pale juu, yani ikaonekana kuwa kubwa zaidi ya Mapozi?
Nafikiri ilikuwa ni muda wake, lakini pia kama ambavyo unaona ameweka mzigo mwingi sana kwenye promotion. Kwa hiyo yale ni matunda, yale ni matunda ya kile ambacho amekiwekeza, amewekeza hela nyingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nirudi kwenye point moja ambayo ile trend hapa kati kuhusu kakake Diamondplatnumz RG the DJ.
Yeah.
Akiwa Marekani alionekana kivibe ngoma yako wewe na Vanilla kwenye gari.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye alipokuja kufanyiwa interview akadai kwamba ngoma ni kali, lakini cha ajabu kilichowashangaza wengi ni yeye kusema kwamba alikuwa hajui kama Vanilla Music ni msanii wa Alikiba. Hii kwako wewe ulichukulia?
Mimi kwanza siwezi kutoka kwenye mtazamo wake. Siwezi kutoka kwenye mtazamo wake kwa sababu yeye aliona hivyo. Sio umeelewa? Mimi ni nani nimpinge? Lakini mimi naamini watu wanajua kwamba Vanilla ni msanii wa Alikiba na yuko Kings Music na anafanya vizuri. Yeah.
Okay. Lala zimekuwa tatu kwa sasa hivi kutoka kwa Vanilla.
Yeah. Yeah.
Amefanya Lala ya kwanza akiwa na Kings Music, amefanya Lala ya pili akiwa na wewe, amefanya Lala ya tatu akiwa na Kusa.
Ya Kings, yeah. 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 Yeah.
Na hizi ngoma zote za Lala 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 zinakuwa kubwa sana.
Yeah.
Kuna nini ambacho kipo katika Lala kwa yule jamaa? Kwa sababu naamini wewe uko karibu naye sana na labda unajua kitu fulani.
Kitu ambacho naamini Vanilla mdogo wangu ni moja kati ya wasanii ambao wanatakiwa kuchungwa sana kwa sababu anajua sana. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nimewahi kwenda pale Kings nikasikiza baadhi ya nyimbo zake nyingi sana. Ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Watu wanatakiwa kukaa sawa kisaikolojia. Dogo Russian anajua na ana mambo mengi sana ambayo anaashia.
Sawa sawa.
Yeah.
Diamond amesema, Darasa amesema Inakuja collab yake na Diamond.
Yeah.
Unadhani itafanya makubwa zaidi ya ngoma ambazo unaona leo zinafanya poa zaidi?
Huwa inakuwa tofauti. Sisi wasanii tukiwa studio tukifanya kitu, unaweza ukafurahia ukasema hichi kitu kinaondoka moja kwa moja, lakini kikiingia mtaani inakuwa ndivyo sivyo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, wanaweza wakaachia ikawa kubwa au wakaachia ikagoma, yote yanawezekana.
Okay.
Yeah.
Kuna stories zilitrend hapa kati kwamba wasanii mnagombana makasino. Comment yako juu ya hilo. Unajisikiaje unaposikia wasanii wanagombania milioni 10?
Milioni 10 ni hela nyingi, lakini kitendo cha kugombana tumeona mitandaoni. Mimi sina uhakika kama kweli waligombana au la. Yeah.
Msanii gani ambaye sasa hivi unatamani kugonga naye collab kali?
Wasanii wote wanaofanya vizuri, wote wanaofanya vizuri. Na sasa hivi nashukuru walio wengi nikiwacheki wanakuwa hawana noma, yaani kila mtu anasema njoo leta kazi, leta kazi tufanye. Yeah.
Niliwahi kuwaona tena studio na Vanilla baada ya kuachia Lala ikafanya vizuri. Nahisi ni mwaka huu nimewaona studio kwa mara nyingine.
Yeah, tuna ngoma nyingine ni kali kuliko Lala. Kwa hiyo tunaweza tukaiachia muda wowote.
Nishasikia stories za kwamba unataka kuweka sign pale Kings. Ya kweli haya?
Kings ni familia. Kings ni familia, niko pale muda mwingi, kazi zikiwa zinafanyika, hata DJ akiwa anataka kufanya kazi anaweza oya jamani, John basi tuone tunafanyaje. Kwa hiyo Kings ni familia.
Okay.
Yeah.
Labda mtu akitaka B2K kwa sasa hivi kufanya naye collab anatakiwa awe na kitita kiasi gani cha pesa?
Nadhani sasa anatakiwa kucheki uongozi. Yeah, anatakiwa kucheki uongozi.
Anatakiwa kucheki uongozi.
Yeah.
Uongozi unapokea DM au unasoma email au
Uongozi unapokea, na bahati nzuri niko na brother ambaye ananisupport hapa. Yes.
ndio meneja ndio anahusika kwa kila kitu.
Yeah. Anahusika kwa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Lakini watu wangetamani kujua pia ngoma ambazo umefanya kwa mwaka 2023 zimekupa mafanikio kiasi gani? B2K wa mwaka 2022 na 2023 amekuwa na mabadiliko yapi?
Mabadiliko ya kwanza sasa hivi nimekuwa sikariki Dar es Salaam, kwa maana kwamba show zimekuwa nyingi. Lakini pia nimekuwa nafanya show tofauti na ile rate niliyokuwa nafanya mwanzo. Sasa hivi maana yake wananilipa hela nzuri zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiongeza kikubwa mwaka 2023 ni kwanza nimefungua vizuri na nyimbo ambayo nilifanya na Road Music ambayo hakujenga kwenye video, lakini pia nikafunga vizuri na kufungua mwaka na nyimbo ambayo nimefanya na Vanilla.
Okay.
Yes.
Sifa moja Vanilla.
Anajua kufanya kazi, lakini pia yeye alikuwa ananiamurisha sana kwenda kufanya promotion. Yeah.
Okay, B2K baada ya kufanya kazi na King Music, kuna labda kuna msanii kutoka WCB ambaye amekuapproach kufanya nao kazi?
Yeah. Hamna, lakini.